Aha. Bwana Mike.
Naam mzee wangu.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema kabisa.
Oh, pumzika.
Eh, nipo nimepumzika.
Umetulia zako hapa. Na mwili wako uko na upepo bwana.
Pole pole sana.
Ai.
Utu uzima huu.
Ah. Si. Yaani hapa nimetembea. Mimi zamani. Zamani mimi si nilikuwa askari kanzu. Zamani tulikuwa tuna uwezo wa kutembea. Wewe unapafahamu kwa Mfipa Kibaha?
Eh, sawa.
Tulikuwa tuna uwezo wa kutoka pale kwa Mfipa Kibaha tunasogea mpaka maeneo ya Dodoma pale. Yaani hapo mnapewa masaa yenu matatu go and return.
Na gari.
Ah, mdogo mdogo. Ah, mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Pale pale unasogea mbele mpaka Dodoma pale. Sasa unajua mtu ukishazoea sana mazoezi, usipofanya fanya mazoezi hivi, mwili unakuwa una kama unakuwa kanga.
Sasa kwa nini usio unafanya mazoezi hata nyumbani?
Ah, sasa huku viwanja vifupi. Viwanja vifupi. Mimi nikisema naamua nikimbie. Nikisema naamua nikimbie. Mfano pale stendi panaitwaje pale?
Hapa kwa Lulenge.
Umeona pale nikiamua sasa mimi nikimbie. Yaani nikisema naanza ile kukimbia ni fya. Magufuli Terminal.
Sawa.
Sasa unajua sisi watu wa zamani. Watu wa zamani. Mimi hata timu ya mpira nilikuwa nacheza mimi. Mimi nilikutana na Pele. Nilikutana na Pele, Pele walikuja kucheza Kaunda pale.
Wewe. Kwa hiyo ushacheza hadi mpira pia.
Hii mimi kwa namba 9.
Kipindi upo askari au kipindi bado hujawa askari?
Nishakuwa askari kwani?
Ah, sawa, tuendelee mzee wangu.
Mimi sijakuwa askari, mimi kwa cheza mpira. Mimi kwa cheza mpira. Kipindi hicho Tanganyika inajitafuta. Mimi ndio nilikuwa namba 9 Tanganyika. Ambako Brazil walileta timu yao kwa sababu sisi takiwa tutayariwe na Brazil. Ehe, sema McDonald Waingereza wakaona hapana, kuna vitu vingi hapa. Kwa hiyo ile ikawa kama game ya kirafiki. Hiyo nakumbuka mguu wa kushoto nilipiga goli 22, mguu wa kushoto peke yake.
Tutafika mechi moja.
Hiyo game tulimaliza hiyo, tulimfunga mtu 3-0. Hiyo game ilisha 3-0.
Goli 22.
Nani kafunga goli 22?
Si wewe mguu wako wa kushoto goli 22?
Hiyo netball. Wewe sasa unazungumza basket.
Ah, ushacheza na basket.
Basket ilivyokuwa Chicago. Mimi nishakwenda, mimi si nilikuwa askari wa meli.
Wewe.
Mimi kwa askari wa meli. Yaani tulikuwa tunasafiri hivi. Mimi baharia.
Wewe tena baharia.
Mimi baharia.
Sio mchezaji.
Ah, mimi kwa baharia. Sasa tulienda kuna sehemu panaitwa Lake Seto, sio Lake Seto Marekani, kuna nchi inaitwa Lake Seto. Kabla hujafika Michigan. Huku nyuma huku.
Nchi kisiwa. Sababu umeshasema leki. Leki si inakuwa kama ni tena leki ni ziwa ujue. Ni ziwa. Sasa ukiniambia leki na masuala ya bahari.
Ah, wewe umesoma maarifa jamii eh?
Eh,
Umeona? Mimi zamani wakati nafundisha kulikuwa na mwanafunzi yuko kama wewe, very talented, very talented.
ushakuwa mwalimu pia.
Mimi nishakufundisha.
Yaani ushakuwa askari, ushakuwa mcheza mpira, ushakuwa mcheza basketi,
Mimi nisha basket, nani kacheza basket?
ushakuwa baharia.
Mimi bali ya mambo ya maji maji hayo, wewe mimi kuogelea sijui.
Sasa hivi mwalimu.
Mimi nishakufundisha. Mimi nishakufundisha. Na mimi kuna mwanafunzi mmoja yuko kama wewe. Alikuwa anaitwa Leonardo. Mimi si nimefundisha Ufaransa.
Ah,
Mimi nimefundisha Ufaransa kwenye jiji la Nice.
nice. Yaani Faransa nice.
Jiji la Nice ndio nilikuwa nafundisha pale, nikaja nikapelekwa Brest kule. Brest sijakaa sana, nikaletwa Paris Germany huku kwenye ile timu ya PSG, nikakaa jiji la mwisho
Timu ya PSG ulienda kufanya nini? Timu ya PSG.
PSG.
Yaani ulikuwa na mwalimu unafundisha shule, alafu kaletwa kwenye timu ya PSG Paris.
Jiji Paris Saint-Germain, jiji lile, jiji Ufaransa lile si jiji, ila kuna timu inaitwa PSG. Na hata timu ya PSG mimi nimepita.
Ukiwa kama nani?
Pishi.
Ushakuwa mpishi pia.
Mimi nimefanya vitu vingi sana, vitu vingi. Unajua maisha haya, mimi nawaambia vijana, siri ya maisha. Maisha hutakiwi ufanye kitu kimoja. Unatakiwa ujaribu vitu vingi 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 vingi. Si unanielewa? Mimi katika maisha yangu sijawahi kufanya kitu chochote zaidi ya upishi. Sijawahi kufanya kitu chochote zaidi ya upishi. Na nikasema mimi nakomaa na upishi mpaka napata medani. Ndio tukaja tukakimbiaga kipindi hicho, tukakimbia sijui ilikuwa Jamaica, tukashindana riadha. Huyu bwana mdogo nani huyu Philbert Bayi. Philbert Bayi, mimi nakimbia, Philbert Bayi anashika taulo yangu.
Ah, mzee wangu bwana, mimi naona kama maneno yanakuwa mengi.
Mimi nakimbia, Philbert Bayi huyu anashika taulo.
Yaani kama kuna kitu unataka kuniambia, ni bora uniambie kuliko unavyonizungusha hivi unazidi kunichanganya. Sikuelewi kwa lolote hapa, kwa sababu wewe ulikuwa mpishi. Wewe huyo huyo ulikuwa unakimbia. Philbert Bayi na kukimbia wapi na wapi?
Ah, Philbert Bayi si ndio yule mwanariadha? Philbert Bayi mwanariadha, umjui? Ah, Philbert Bayi mwanariadha huyo, ana shule zile za Philbert Bayi, wale watoto ndo wanaendaga Olympic, wale wanatokuwa kimasomaso.
Ah, kama nakuja sasa hivi.
Huyo Philbert Bayi umjui? Philbert Bayi mwanariadha yule, na hakuna Mtanzania alikuwa anakimbia kama Philbert Bayi. Hakuna. Tanzania hii hakuna. Ah, Philbert Bayi alikuwa mtu yule. Alikuwa mtu. Sasa mimi nachoshukuru kwenye karia yangu. Kwenye karia yangu. Mimi si unajua mimi mtu wa masumbwi. Mimi mtu wa masumbwi. Si tulienda eh?
Kutoka kwenye riadha, kutoka kwenye riadha huko.
Ah, riadha anakimbia Philbert Bayi. So mimi.
Ah.
We riadha inatakiwa misuli iwe sawa. Sisi unajua tukiwa kwenye ngumi tunafundishwa stance zile. Kwa hiyo mtu kwa tunafungwa mawe. Kwa sio kwa ajili ya kukimbia kimbia. Step zile jump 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 jump.
Yeah.
Mimi game ya kwanza nilipigana na Vasco da Gama. Che Guevara. Che Guevara hiyo tuko Cuba. Hiyo tuko Cuba hiyo. Game ya kwanza nacheza na Che Guevara Cuba hiyo. Naambiwa
Vita au game ya boxing? Vita game ya boxing.
Vita nani nani?
Asi Che Guevara?
Che Guevara yule ni Mwargentina ambaye alienda kushirikiana na watu wa Cuba kutafuta uhuru.
Sasa swali ni moja. Maswala ya ngumi. Wewe umesema umeshakaa kwenye sparring naye Che Guevara, inakuwaje?
Umeona sasa, umeona sasa. Wale walichokuwa wanamtafuta Pablo Escobar. Pablo Escobar yule ambaye muuza madawa yule. Pablo na mimi na yeye tulifungwa gereza hili.
Wewe na Pablo.
Gereza hili. Mererani Arusha. Gereza hili.
Pablo alifungwa Mererani.
Pablo gani?
Si Escobar?
We, yule hajafungwa Mererani, yule kafungwa gereza la kwake peke yake, na gereza lilibadilishwa likawa kama hoteli 5 star. Wewe hujawahi kusoma historia ya Pablo? Soma vitabu. Soma vitabu. Pablo Escobar ndo tajiri ambaye alichoma zaidi ya bilioni mwanae apate kuota moto.
Joto apate joto.
Sasa kumbe umesoma historia.
Hiyo nalijua, lakini sasa kwenye swala la wewe kufungwa naye gereza moja, sio umesema umefungwa naye Arusha?
Sasa kumbe wewe unasema mtu kafungwa. Nani? Mimi? Ah, mimi sijawahi kuwa na mambo ya ukatili ukatili hivi, sijawahi. Ila mimi zamani Mlela, kama unaenda nini njia ya Dodoma hii, Morogoro hapo kwa wale wa Masai wale Mlela, mimi pale ndo nilikuwa nachinja mbuzi. Lakini sio uhalifu hivi hivi.
Kwa ushachinja mbuzi.
Mimi shughuli niliyowahi kufanya ni kuchinja mbuzi tu. Sija kufanya shughuli nyingine yoyote.
Sasa mzee wangu, utakuwa umemaliza kila kitu duniani kukifanya.
Na katika maisha unataka umalize kila kitu ili ukiondoka unaondoka ukiwa safi, kwa sababu wenyewe wanasema, mfano usipokunywa pombe hapa, pombe ya mbinguni itakushinda. Mbinguni si kunakuwa na mito ya pombe?
Kule kuna pombe.
Kwa hiyo unakuwa pombe ya mbinguni inakushinda. Kwa hiyo lazima katika maisha unakaa unaangalia pombe gani unaijaribu. Kama double kick na kuzuru, unakula smart gin. Smart gin na kuzuru, kula gongo, kula komoni. Hujui kule utaenda kukutana kitu gani. Unaweza uka relax, kumbe kule unaenda kukutana na Jaga Master NS. Kwa sababu amesema unakutana na mito ya pombe.
Sawa mzee wangu, umekula? Umekula.
Mike, wewe ni kijana mwelewa, kijana mwenye adabu, kijana mwenye maono, Kijana ambaye unajua kabisa mzee wako anataka azungumze kitu gani. Si unaelewa? Na mimi mwenzio sifati malofa. Mimi ukishaona mpaka nakaa na mtu chini, tuna discuss vitu, tunazungumza hivi vitu vina make sense. Sawa eh? Kwa hiyo mimi hapa nikasema hapa mtu nani mwaminifu, nani kijana yuko sawa ni Mike. Nilikuwa na shida shilingi 5,000.
Tu?
Eh.
Sasa mzee wangu, siwezi nikasema hujapata au umepata, ila kiukweli sasa hivi hela sina kabisa. Yani hapa niko mweupe pe.
Ah, sawa. Hilo naelewa. Muda gani unaweza kuwa nayo?
Yani mzee wangu nitakudanganya, sina hata ratiba ya hela, yani kwa sababu madili yote yamefeli.
Ah, kwa hapo ulipo una hela.
Yani hata 100.
Kwa hiyo ikisema inatokea jambo lolote sasa hivi uwezi ukasolve.
Yani mimi yani kiamba kufa na kuwa na hela, yani kama una hela mfukoni utoe au kufa, mimi nachagua kufa mzee wangu, kwa sababu sina hata vumbi la hela.
Sasa unatakiwa uhame. Pale kwangu uhame kwa sababu inawezekana eti ulipe kodi ya miezi 6 alafu unakuwa huna hata akiba. Ikitokea unaumwa anakutibia nani? Tukutibie sisi kwa hela zetu. Tukutibie sisi kwa hela zetu.
Sasa mzee wangu, kwa hiyo nisingekulipa kodi, Nisingekulipa kodi nikasema nibaki na akiba kidogo.
Ah, pale ama. Pale ama. Ah, pale itabidi uhame, uweze ukalipa hela zote alafu tu unakosa hata balance. Haiwezekani. Kwa hiyo ina maana maisha yako yote utakuwa unafanya kazi kutafuta kodi tu, wewe utajenga, ina maana wewe nitakulemaza kukaa pale, unahama. Sawa?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini nihame?
Ah, unahama tu, kwa nini unakosa hela ya matumizi?
Sasa mzee wangu, si issue personal hizo.
Ah, so personal, hii hicho kifamilia, mimi ndo mwenye nyumba, mimi ndo amiri jeshi mkuu, mimi ndo mtu ambaye naangalia usalama wa wapangaji wote. Unakosaje hela? Imetokea umepata malaria ghafla, anakutibia nani? Kila mtu atoe hela yake mfukoni. Unatakiwa unapofanya jambo uwe na akiba. Unahama.
Mzee wangu hivi gubu utaacha lini mzee wangu?
Unahama. Unahama.
Hela nayo ila ujichanganye.